Tiffah na Nillan, watoto kwake Diamond Platnumz, tayari wako Tanzania. Imekuwa ni kubwa sana hii, tumeona Diamond Platnumz pia alikuwa huko South Africa, na kubwa zaidi ni kwenda kufanya mambo yake, lakini pia kwenda kuwaona watoto wake ambao wanaishi huko na Zari the Boss Lady ambaye ndio mzazi mwenza na Diamond Platnumz. Sasa kuna video hii ambayo ilikuwa imesambaa huko, pia sisi kama umepita kwenye ukurasa wetu wa Instagram pamoja na Facebook tulikuwekea, ikionyesha ukaribu ambao umekuwepo kati ya Diamond Platnumz pamoja na Shakib ambaye ndio mume wa Zari. Lakini tayari watoto hao wako Tanzania, na kubwa zaidi watu wamekuja kujiuliza inakuwaje Zari anaruhusu Diamond Platnumz na mume wake wakutane. Na ukiangalia jinsi ambavyo pia mume wa Zari anachukulia watoto, kuna mapenzi makubwa sana hapa. Sasa kama hujapata nafasi ya kuiona, pia nitakusomea baadhi tu ya comment za mashabiki kutoka kwenye ukurasa wa kwake Juma Lokole, ambaye pia yeye kupitia Instagram yake alishare video hiyo ikionyesha Zari, Diamond Platnumz, Shakib, lakini pia na watoto wa Diamond Platnumz na Zari wakiwa wanaagana wakati watoto hao wanakuja Tanzania na baba yao. Sasa watu wengi wamejiuliza inakuwaje mambo haya yanakuwa hivi? Yaani ni kwa nini wenzetu wanaleta unyamwezi hivi? Wengine wangeshindwa kabisa. Na isitoshe hapa ni Zari ndio kawa connect wanaume hawa wawili, lakini kwa hivi sasa Diamond pamoja na Zari hakuna chochote kinachoendelea zaidi ya kulea watoto. Sasa hapa kuna comment za watu wengi sana sana, nitakusomea baadhi tu ya comment, lakini pia nitakuwekea video ikimuonyesha Tiffah akiwa anakumbatiana na mama Diamond Platnumz, lakini pia nitakuwekea video uone jinsi ambavyo Shakib na Diamond Platnumz wakiwa pamoja na Zari na watoto wake. Sasa hapa kuna huyu anasema kiukweli nimependa sana jinsi ambavyo Zari anaweza kuwatekea wanaume wake. Sidhani kama yuko sahihi huyu hapa, tunaongelea Shakib. Diamond ni baba mzazi wa watoto wa Zari. Sasa ukija hapa kuna huyu anasema kiukweli huu ni unyamwezi sana. Wazazi kuna muda inabidi tujifunze jinsi ya kuishi na watoto wetu, kwani hapa mnawakuza wao. Huyu hapa Aunty Ezekiel anasema safi sana. Tunaona pia yanakusa mambo fulani hivi yashaye kutokea kama haya pamoja na Ruby. Kwa hiyo kwake ni kawaida hii. Sasa huyu anasema haya mambo wanafanya wazi wenye pesa zao nyingi bila kumtegemea mwenzio kwa chochote. Sasa sijajua kwa nini wengine tunafeli. Huyu anasema ukiwa na pesa unaweza fanya chochote, kwani hapo tunaona pesa ndio inaongea. Huyu anasema kiukweli nimependa sana jinsi ambavyo familia hii inaishi, kwani ni vizuri zaidi. Huyu anasema mapenzi yakiisha basi mambo mengine ya watoto yaendelee, sio mapenzi yakiisha basi na nyinyi ukaribu umeisha. Hapa naona Diamond kuna kitu anaweza kukifanya kwa Zari muda wowote. Bwana, hayo ni maoni hayo ya mashabiki mbalimbali ambao wengi wao ni kama wameshangazwa na kitendo hiki cha Zari kuwakutanisha Diamond Platnumz pamoja na Shakib ambaye ndio mume wake, lakini pia na watoto wao ambao kwa hivi sasa wako Tanzania. Na sisi kama kawaida yetu tuko hapa kujuza kila kile ambacho kinaendelea. Tutakapopata taarifa nyingine zaidi basi tutakujuza. Hebu tazama video hiyo ikimuonyesha Zari, Diamond Platnumz, Shakib pamoja na watoto wa Diamond pamoja na Zari.
Hello.
Bye everyone. See you when you come back. I'm gonna miss you. Tuesday. You stay there forever.
You said Tuesday, and then you said forever.
You can go to Tanzania and don't come back. It's fine.
Yeah, I'm never gonna come back. You promise?
Nah, you have to come back.
No way.
All right.